Analipanga keja.
Eh,
Pia ana play part zingine.
eh.
So mbona umeamua kurudiana na unataka kurudiana na Michael, unataka kurudiana na mwenye ulikuwa umesave Arif Rasta?
Juu nimekaa na Michael for 2 years na huyu nimekaa naye for 6 months.
Yangu naona si ni do alikuwa anakula tu na huyu.
Mi do yako nilikuwa nakulaje na huu mdemu?
Kwani nikuulize, kama nalipa nyumba unawezaje niambia ulikuwa unalipa keja?
Mi unajua mimi ndo nilikuwa nalipa nyumba direct.
Ah, we kwenda huko.
So wewe buda, nakwambia nini, mimi ndo nilikuwa
Ah, msivurugane. Ah.
Bro,
Eh, buda.
rada mzee.
Nini rada ni gani kwani?
Wewe ni nani unafanya nini kwangu wewe?
Eh, tulia, tulia bro, tulia.
Unadu nini huku wewe?
Tulia man, tulia. Kwani wewe
Wewe
Zuri cheki.
nani?
ni nani? Ai, buda.
Kukaa kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kwani ah, usivuruge, usivuruge, usivuruge.
Huyu wewe. Unalala ukiwa uchi.
Takanyaga.
Usivuruge, usivuruge bro,
Ah, hii
Oya,
usivurugane.
ujinga mko nayo.
nikuulize, wewe unakuja hapa.
Usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini huku wewe?
Bro, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini na mtu kwa bed?
Kwani ile time mlikuja huko, si mlisema
Hizi ni riba gani mnaniletea wadau?
Nilikuwa nimelala.
mnaenda kukula nyama,
Ah, uko na
Sasa
mlikuja kwa nyumba.
ujinga.
ulikuwa
Wewe unajua kwanza, unajua bro, unaniletea uko na upuzi hadi wewe. Sawa, sawa, sawa. Sawa, na unafanya
So hello hello my people, welcome back to Hussein TV Kenya. Na tulikuwa tunaendeleza, nilikuwa nataka kuangalia hii issue imefika wapi ya msichana wetu hapa. Last time mliona venye kulienda, walipata akicheat, wakavurugana, akatoka akaenda. So ameni reach out na nataka nijue tuone tunaweza saidia aje, kwa sababu hii kipindi we sanitize na pia tunasaidia watu they reconcile na that's our part. So ni aje?
Poa.
Kwaje?
Uko poa.
Kofiti Michael.
Ko best.
Sasa msichana ameni reach out akaniambia, Hussein, nataka niombe msamaha juu hata sasa hivi alifukuzwa hivyo hana mahali pa kukaa. Unaona sasa tangu ile day afukuzwe, je amekaa kaa kwa beshte yake. So nataka aombe msamaha tuone venye kutaenda. So keep in guys. So hebu sema, mbona unataka kuomba msamaha?
Juu like Michael ni bwanangu and I was cheating on the other guy. So like nataka kurudiana na bwanangu.
Unataka kurudiana na Arif Rasta?
Hapana, I want to save my marriage.
Unataka kusave marriage yako.
Mm.
Na Michael, unasemaje hii story? Uko utatupea masikio tusikie venye
About kumnini?
kureconcile
Kulikuwa maneno mimi sidai.
udai. Na wewe unasemaje?
Eh. Mi labda nirudishiwe do.
Do, urudishie do.
Eh.
So unasikia wanasema, huyu anasema arudishiwe pesa yake. Kwani alikuwa amekupea pesa ngapi saa hii yenye wewe umekaa naye yote unajua amekuwa akikutumia ukitumia ni kama do ngapi? So, si alikuwa anasema my date for 6 months.
Ni mingi.
Na every month anatumanga 25 ama kuna time anatuma less?
Najua tu males.
Hajai tuma less. Anatumanga on time.
Eh.
Na apart from hiyo 25K ni part gani nyingine huwa ana play kwa life yako?
Kila kitu.
Na Michael
Si pia yeye.
analipanga keja.
Eh.
Pia ana play part zingine.
Eh.
So mbona umeamua kurudiana na unataka kurudiana na Michael, unataka kurudiana na mwenye ulikuwa umesave Arif Rasta?
Juu nimekaa na Michael for 2 years na huyu nimekaa naye for 6 months.
But tunasema anakufanyia everything.
Si pia Michael ananifanyia everything.
Michael analipanga rent na huyu sio anakutumianga 25K.
Si pia yeye ananipeanga zingine.
Anakupanga zingine.
Eh.
So bro, umepea huyu dem pesa ngapi so far?
Mi hata nachoka kupiga hesabu juu sasa for 6 months ukiwa unatumia mtu do kila wakati ako anahitaji anakupigia simu. Si sasa utapiga hesabu uchoke.
Unamtumianga end month peke yake ama pia hapa katikati?
Hapo unacheki hadi hapo bado si unacheki zile ma expense nini nini nini, oh mdemu anataka hivi anataka hivi, obvious unashughulika, si ndio? Sasa mimi nasikia tu hadi nimechoka na hiyo riba juu sasa hebu angalia ka hiyo si nilitupata na wewe ndio ulileta hii riba. After all ni vile tu nimekusikiza. Vile umedai tukuje hivi tuongee, jo mdem, mi nimeona tu acha nikusikize tu hivyo. Eh, mi nikusikize upande yangu.
Michael, no unafanyanga huyu dem nini apart from daily things? Kuna
Kulipa nyumba, keja, maintenance yake, kusort issues za hapa na pale. In maintenance and full as in husband duties.
So ulifeel aje ukiona unamfanyia everything na bado unampata na msee mwingine na unampata red handed on the act?
Obvious naweza feel poa.
Hmm?
Hakuna msee anaweza feel poa juu ya hiyo story.
Mm.
Obviously ili ni hit, ni like nilikuwa shocked, sikuwa na expect.
Una expect. Ulikuwa wewe uko tangu upate hivi mlishaongea before ama hii ndio the first time unamuona hapa kwa set?
Hata leo ndo namuona. Ni juu tu ulisema tu tukam, tujue vile kaa tunaweza nini. Juu si umeniambia aliku reach out.
Ni yeye alin reach out.
So ndio maana mi hata hiyo ndio imenileta hapa. Otherwise hatujaonana na yeye tena, leo ndo namuona.
So unasikia tangu hiyo day mwachane, eh? Amekuwa akilala kwa beshte yake. Huyo beshte yake unamjua?
Sijui cause hatujaongea na yeye, so sijui analala kwa beshte yake mgani.
Unajua analala kwa beshte yake. But anakuwa na mabeshte ama alikuwa kwa huyu?
Akona mabeshte sasa sijui kaa alikuwa kwake. Hiyo ni
Jo, we.
Alikuwa kwako? Mm.
Mimi mambo ya kwangu tena, kwanza hiyo riba mimi sitaki tena. Hivyo tu vile mimi nimeamua, nimemaliza, sitaki hiyo riba.
Mm.
Wewe ati anakuja kwangu aje tena? Aje?
Si watu ukosea bro.
Hapana kukosea, kukosea ni makosa zingine lakini si kama hiyo. Unaona sasa vile alinifanyia walai.
Mm.
Nimshughulikie, alafu hiyo the day twende hivyo bado nipoe, twende kwa nyumba, iko tena story ingine sijui umekuja na huyu. Mimi hiyo story tu inachokesha jo. Hiyo story inachokesha, elewa tu, inachokesha.
Lakini si mlikuwa mmesema mnaenda kusolvia kwa nyama choma, iliendaje tena mkaenda kejani? Ama siku hizi watu wanasolvianga issues huko?
Jo sasa mi unajua vile tulitoka hapo,
Mm.
hatukupitia nyama choma.
Mm.
Okay, nilimwambia tuende tuongee kejani.
Hamkuenda huko. Mm. Mm.
Sawa? Si tukaenda kejani.
Mm.
Kwenda kuongea nini, yes, unajua tu. Mi nikaona tu ni kama ni story ya kupita.
Mm.
Sikuwa najua itakuwa very big issue. Finally nakuja napata ni story kubwa hata nikashindwa rada ni gani. Otherwise mi najua bado nimekosea bado na si kwa kupenda kwangu, kwa kupenda kwa huyo dem. Juu ndo alikuwa anajua watu wana date.
Na venye ulikuwa unaenda kwa hiyo nyumba huko hayo na hata t-shirt ya boy ama huko unaangalia ma wardrobes.
Buda, sasa mi shughuli ukienda kwa nyumba una
So unajua slippers ama ulikuwa unaficha slippers? Unajua slippers za mwanaume wako zinakuanga hapo, huwezi kosa yenye umeacha nje.
Si nilikuwa naficha.
Ulikuwa unaficha?
Eh.
Ulikuwa unaficha?
Mi sikuwa najua sasa. Si mi najua ile shughuli imenipeleka pale.
Mm.
Mi sikuwa naenda pale kwa kushinda nimeangalia sijui nini. Mi najua dem ako hivyo.
Mm.
Mi nilikuwa na mtrust in short. Unaona?
So ulikuwa unamtrust pia Michael alikuwa anamtrust.
Lakini finally sasa unaona trust imeisha na hiyo story imeshazima.
Mm.
Mi upande wangu ishazima.
Kabisa.
Ishazima kabisa. Hakuna riba tunaweza ongea tena zaidi.
Kwani huko unampenda?
Wewe
Unajua dem unapenda naye huwezi mwachilia hivyo rahisi.
kuna vitu zingine unaweza fanyiwa heri tu uondokee kitu roho safi.
Mm. Ulikuwa na future naye.
Mi naogopa reputation.
Ulikuwa na future naye.
Nilikuwa
Future. Ulikuwa umempanga kwa roho yako, yani atakuwa mama hivyo hivyo, ama ulikuwa tu ile za tusonge na wakati?
naelewa, lakini sasa sahii ukiniambia ilikuwa na future ndugu yangu, au sikio ni vako.
Mm. Ulikuwa naye lakini hauna sahi.
Sasa hiyo ni ndoto.
Mm.
Hiyo ni ndoto. Hiyo ni story yenye nisha cancel.
So huu ni nini yenye ilikuwa attract kwa huyu, kama ni do ama ni ilikuwa pure love?
Last
Mm? Huyu nilikuwa umesema very first time. Ni nini yenye ulifeel like ni kama unaweza mpea chance kwa life yako yenye Michael hakuwa anakupea? Ilikuwa tu pesa, ulikuwa in for it, ama ilikuwa pia unampenda?
Michael hakuwa ananipea attention venye nilikuwa nataka.
Attention.
Yeah, then nikapatana na huyu.
Mm.
Yeah, ananipea attention, so sinta shift tu obviously.
Mm. Michael, huko unapea manzi yako attention?
Mi hata hiyo nimesikia na yeye.
Ulikuwa unaendanga job Monday to Sunday ama kuna time uko off?
Inategemea kama nitapata off kwa hiyo wiki.
Aje
So maybe once.
Hajai kuwa off.
zi.
Wewe unakuanga job every time?
Nakuanga na offs.
We tu, kama ule anasema hujai kuwa off.
Unakuanga na off. So inamaanisha wewe unampeanga attention.
Ushaimpata kwa nyumba.
Wewe unamaanisha wewe kazi yako unakuanga free the whole day. Unajua mademu wanatakanga malavidavi.
Sasa si nilikwambia unajua ile kitu unaona ile mchezo hadi mimi nimeenda nikapiga nikaona nimechezewa hapo.
Mm. Mm.
Ni hesabu nilipigiwa aje. Mi ni mtu naingia shughuli masaa ya late hours, sawa? Kuanzia 6 hapo mi nimeingia kazi, sawa? Na huyu naye kumbe hiyo masaa ndo yeye anatoka anatoka job.
Natoka job.
Umenielewa?
Oh, sasa wewe mchana unampea attention.
Kwa hivyo hii ni hesabu huyu alitupigia. So yeah, na bado kama atanihitaji anytime, mi nilikuwa ready tu.
Mchana wewe unampea attention.
Unaona?
Ulikuwa ready?
Nilikuwa tu ready. Kwa nini? Mi ni mtu mwenye naweza toka job ni kama. Unaona? Kama unaniambia kuna emergency natokea mara moja hivyo, hiyo ndo hesabu labda huyu demu alinipigia, of which I'm regretting.
Unajua kama huyo angekuanga off, huyo angewahi mpata kwa nyumba at one point.
Oh my God.
Ushaimpata?
So alikuwa anakuja Monday to Saturday, Monday to Sunday.
Eh.
Alikuwa anakuja Monday to Sunday.
Eh, si wewe umesema ulikuwa na off, ulikuwa na off lini?
Aya.
Na hujai kuwa kwa nyumba?
Hiyo ni ngori. Alikuwa anakuja Monday to Saturday. Sunday to
Monday
Na wewe alikuwa anakuja mara ngapi kwa wiki?
kila siku mchana.
karibu daily. Si ndo nashangaa anasema alikuwa off na sikuwa namuona.
Michael, unajua kwa relationship lazima upee manzi yako time.
Eh. Sasa
Kwa sasa unaona yeye ana complain time. Ama ni time tu peke yake ndio ilifanya hiyo difference? Ama kuna kitu kingine?
Sasa atatoka job kama amechoka, mtu anakuja anaoga analala. Same routine Monday to Sunday. Sasa kwani hapo ni BNB?
Michael, usomi katiba?
Hata hii katiba naona tu hii katiba ni kama hadi isomeki.
Ilikuwa inasomwa na mtu mwingine.
Na kwa hivyo hii katiba ilikuwa inasomwa kila siku. That means.
Ilikuwa kila siku bro.
Eh, wewe si ulikataa kusoma kila siku?
So usiku na mchana.
Zi, usiku gani wewe ndo ulikuwa unakuja kulala wewe?
Sasa wewe
Usiku.
Unasema aje hiyo?
upande
Devi?
yangu si tu solve ile kitu tulikuwa tumekuja kusolve tu.
So pia unataka kusolve, pia uko idhaa.
Hapana, mi siko sahihi kwa sahihi, mi siwezi kudanganya. Sahihi, acha nimwachie.
Unamwachia umekula kula umekutosha.
Ah, wacha tu. Sasa kama float inaenda, si ndio?
Devi, wewe unataka kuachie? Unasema umekula kula imemtosha na kuachia.
Mi personally mi siwezi kubali hata kumchukua tena.
Siwezi kubali kumchukua tena.
Like najali pia nini yangu. Najali inaitwa nini? Like najijali pia, so like hadi sahii nikisema ati nimchukue back, like nitakuwa na do nini? Like nilimpata on the act. Kwa act. Hiyo hata si ati inahitaji explanation yoyote.
But alikuambia it's not what you think.
Ai bro, pale wewe mwenyewe si umesikia katiba ilikuwa inasomwa, not what I think na imesemwa.
Si ndio?
So unasikia huyu jamaa anasema alikuwa anasoma katiba ya bibi yako bro.
Yaani ulikuwa, yaani wewe kazi yako mzee, yaani
Ah, cheki. Cheki, usinishikeshike ufala hapa. Wewe
Msipigane hapo.
unajua wewe ndio umeniharibia hii, umeniharibia.
usinishikeshike ufala. Si ni sawa. Si ni sawa, lakini si nimekuachia. Si nimeondokea.
So I think itabidi huyu mdem ameenda tu straight, cause pia mimi simdai.
Si hata ile day nilikwambia aje nimekuachia. Kwani kata unaga masikio.
So huyu anasema anataka tu pesa yake. Umepiga hizo mahesabu ama?
Mi siwezi mrudishia pesa yake, kwani hakuwa ananipea willingly? Check yenye imeenda kwa mganga irudi.
Huko unampea do willingly.
Kwani yasha kwa mganga?
Eh, mi ni mganga, niliwaroga nyi wote.
Ah, sasa hiyo rogi imetoka. Mi siko.
Sasa si bado sijawarudishi pesa.
But ile kitu iko. Bado ni
So unasema aje kuhusu do? Una
like unajua nikipiga hesabu mi naonaje? Huyu mdem ni kama hata hakuna doi alikuwa analipa keja. Ni kama walikuwa wananitumia kulipa hiyo nyumba. Na matumizi yao ni kama walikuwa wanatumia tu pesa yangu. Sawa? Kwa mimi nakuwa do yangu mimi upande wangu naona si ni do alikuwa anakula tu na huyu.
Do yako?
Mi do yako nilikuwa nakulaje na huyu mdem?
Kwani nikuulize kama nalipa nyumba unawezaje niambia ulikuwa unalipa keja?
Mi unajua mimi ndo nilikuwa nalipa nyumba direct.
Ah, we kwenda huko wewe.
So wewe buda, nakwambia nini, mimi ndo
Ah, msipigane. Ah,
Takukanyaga
nilikuwa nalipa hii
msipigane hapa.
buda.
Msipigane hapa.
keja, sawa?
Tumekuja kusolve.
Sasa cheza na mimi.
Tumekuja kusolve bro.
Takukanyaga hapa sasa hivi.
We.
Tumekuja kusolve bro. Kama
Watu walikuwa wananitumia.
Sasa mimi ndo yenye alikuwa anatumia ule mdem, amuulize ilikuwa inaenda wapi?
Watu walikuwa wananitumia.
Mimi mdem hajaitoa shit kwa ile nyumba.
haujaika hivi ukaona amelipa hata token.
Hajawahi toa hata tembo ya nyanya huyu msichana.
Kwani kuna huyo dem do ilikuwa inaenda wapi? Kama ni hivyo, si aseme ukweli.
So 25K ulikuwa unafanyia nini every month?
Ulikuwa unafanyia
Mimi
Si nabuy vitu zangu ama?
sasa unasikia sasa
vitu zako kama na
Ulikuwa unabaia huyu mavitu.
do yako.
huyu bado alikuwa, si unasema bado alikuwa anakusimamia?
Nguo.
Alikuwa anakusimamia?
Eh.
Anakusimamia aje kaa si do yangu?
Si yako kazi.
Mimi si niko kazi bro.
Ah, totoeni matako hapa.
Mimi do yako natumia aje wewe?
Ah, msipigane hapa.
Ah, zi huu buda, mimi do yake natumia aje?
Acha kushinda umenishikashika.
Msipigane hapa, msipigane.
Wewe mahali kuna mahali nilitumia do
Nitakuinua.
Msipigane hapa, msipigane.
yako.
Cheki oza.
Wewe bana.
Tumekuja kusolve hapa, msipigane.
Wewe.
Msipigane, msipigane bro.
Acha ufala. Nitakuinua inua hapa.
Msipigane.
Cheki ufala.
Huyu ndo bibi yako man.
Msipigane bro. Msipigane.
Huyu mdenge.
Unajua tumekuja tu solve leo.
Asusa.